Tukiangazia mzozo wa Urusi pamoja na Ukraine leo, wanajeshi wa Ukraine walioshiriki katika uvamizi wa Kiev katika mkoa wa Kursk wa Urusi wameanza kujisalimisha kikamilifu. Hayo sio maneno yangu, bali nimenukuu maneno ya Meja Jenerali Apti Alaudinov ambaye ni kamanda wa kikosi maalum cha Akhmat kutoka Jamhuri ya Chechnya ya Urusi, aliliambia shirika la habari la Urusi la RIA Novosti siku ya jana Jumamosi. Kikosi maalum cha Akhmat pamoja na vitengo vingine vya kijeshi vya Urusi vimekuwa vikimuondoa adui kimfumo, jenerali huyo alisema, akiongeza kuwa vikosi vya Kiev vimeanza kujitoa katika sehemu zote za mstari wa mbele katika eneo hilo la Kursk. Akiba za jeshi la Ukraine zinapungua, alisema jenerali huyo ambaye aliteuliwa kuwa naibu mkuu wa kurugenzi kuu ya kijeshi na siasa ya kikosi cha wanajeshi wa Urusi mnamo Aprili mwaka huu. Mapema siku ya Jumamosi, jenerali huyo aliripoti kwenye chaneli yake ya Telegram kwamba angalau wapiganaji watano wa Ukraine walichukuliwa mateka na kitengo cha kikosi maalum katika siku chache zilizopita, akiwemo mshiriki mmoja wa kikosi cha wanazi mamboleo cha Azov. Video inayoonyesha takriban askari kadhaa wa Ukraine wakisindikizwa na wanajeshi wa Urusi ilisambazwa kwenye mitandao ya kijamii. Kulingana na shirika la habari la RIA Novosti ambalo lilipata video hiyo, video hiyo inaonyesha askari kutoka kitengo kimoja cha 22 Separate Mechanized Brigade cha Kiev ambacho kiliweka silaha chini kwa utaratibu na kuwasiliana na jeshi la Urusi kupitia channel maalum ya Telegraph. Jumla ya wanajeshi 24 wa Ukraine waliohudumu na kikosi hicho walijisalimisha kwa Urusi, shirika hilo la habari la RIA Novosti liliripoti. Kulingana na shirika hilo la habari, wanajeshi hao walichukuliwa kuwa wafungwa wa kivita kwenye gereza lililoko karibu na kijiji cha Komarovka kilichopo karibu maili 12 kutoka mpaka wa Urusi na Ukraine. Video zinaonyesha wanajeshi wa Ukraine wakitembea kwenye mstari huku mikono yao ikiwa nyuma ya migongo yao. Wanajeshi wa Urusi wakiwa na bunduki za kivita wanaonekana wakiwasindikiza wanajeshi hao wa Ukraine. Angalau wafungwa hao wa kivita 17 wa Ukraine wanaweza kuonekana kwenye video hiyo. Baadhi ya chaneli za Telegram za Kirusi zinazohusishwa na jeshi la taifa hilo zilidai kwamba wanajeshi wa Ukraine wameanza kwa wingi kuweka silaha chini katika siku zilizopita. Baadhi ya wanajeshi wanadaiwa kujisalimisha mara tu baada ya kuvuka mpaka wa Urusi, zilidai chaneli hizo za Telegram. Wizara ya Ulinzi ya Urusi haijazungumzia ripoti hizo hadi sasa, wala haikuchapisha taarifa rasmi juu ya jumla ya idadi ya askari wa Ukraine waliojisalimisha katika mkoa wa Kursk. Katika taarifa yake ya hivi punde kuhusu hali ya eneo hilo, Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilisema kwamba vikosi vya Kiev vimepoteza wanajeshi 300 na vipande 31 vya vifaa vizito katika mkoa wa Kursk katika muda wa saa 24 zilizopita, vikiwemo vifaru vitatu na mfumo wa ulinzi wa anga wa IRIST uliotengenezwa nchini Ujerumani. Jeshi la Ukraine lilianzisha uvamizi wake katika eneo la mpaka wa Urusi wiki iliyopita, ambapo kwa ujumla limepoteza zaidi ya wanajeshi 3,100, vifaru 44 pamoja na mifumo mitano ya ulinzi wa anga na virusha roketi 6 tangu kuanza kwa operesheni hiyo, kulingana na makadirio ya Wizara ya Ulinzi ya Urusi. Urusi ilishutumu jeshi la Ukraine kwa kuwalenga raia kiholela wakati wa shambulio hilo la mkoa wa Kursk. Mapema wiki hii, kaimu gavana wa eneo hilo Alexei Smirnov alisema kuwa watu 12 waliuawa na zaidi ya wengine 120 kujeruhiwa wakati wa uvamizi huo. Zaidi ya watu 120,000 wamehamishwa kutoka eneo hilo, aliongeza kaimu gavana huyo wa eneo la Kursk. Tutaendelea kukujuza zaidi kila ambacho kinajiri katika vita hii ya Urusi na Ukraine. Kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel hii, usisahau kusubscribe ili uendelee kupata habari zinazojiri kutokea kila kona ya dunia.